Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Saa 4 leo katika dimba la kule Algeria, Taifa Stars, taifa letu. Bwana, wote ni wazalendo kwanza hapa. Tunazungumza kizalendo. Mategemeo unayo ya Stars kurudi na furaha hapa nyumbani?
Ya, mategemeo ninayo kwa sababu mpira wa miguu anything can happen katika dakika 90. You never know, Uganda anaweza kafungwa na Tanzania tukafungwa tukafuzu, lakini kwenye mazingira ya mechi husika bado yananiletea picha ngumu sana. Ukisikiliza interview ya kocha wa Niger anakuambia tutaacha Uganda watufunge ili Tanzania asifuzu. Kama kuna ukakasi fulani. Tuje sasa kwenye mechi yetu husika. Naenda kukutana na mpinzani Algeria, sio mpinzani mwepesi, ni mpinzani ashajipamba, yaani ni mpinzani ambaye yuko ya ni mpinzani ambaye hataki kwanza kupoteza katika mechi hizi za kufuzu.
Pointi 15 juu.
Ni mpinzani ambaye yuko kwenye mashindano sio kushiriki, yuko kwenye mashindano kushinda. Hata yeye mwenyewe analitamani hiyo AFCON aende na ashinde. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, hata kama unaweza kusema yeye amefuzu ata relax, lakini ni mechi ambayo yuko kiwanjani kwake, atahitaji kuwapa raha mashabiki zake ambao wameingia kiwanjani kuwashuhudia. Hawajacheza muda mrefu, wanataka waonyeshe mashabiki zao kwamba bado wana timu yao na timu yao inaweza kwenda kushindana huko AFCON walipofuzu. Kwa hiyo ni mechi ambayo Stars tuna mtihani mkubwa, lakini mimi na imani lolote linaweza likatokea leo saa 4 usiku pale Algeria, kama wachezaji wa Tanzania wataamua kuwa makini kiwanjani, kuconvert kila nafasi watayoipata, kuzuia vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, tunaenda kuambulia hata pointi moja, kama sio tatu tupate moja.
Algeria. Moja.
Ila ukienda kutafuta moja kiwanjani unakosa.
La muhimu si moja.
Tuende kwanza kutafuta tatu, tatu zikishindikana tupate hiyo moja. Ni mechi ambayo mpinzani kwanza ameshafuzu. Ukienda aggressive, yeye atakuwa tu yuko analinda wachezaji wake wasipate injury kuelekea mashindano husika, baadhi ya nyota wake wasishindwe kwenda kucheza kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo wewe utapoenda kwa mentality ya kutafuta pointi tatu, angalau unaweza ukapata moja. Kwa hiyo na imani na Stars mpaka dakika ya mwisho, haijawa mwisho mpaka iwe mwisho, kwa sababu huyo Niger anaenda kucheza mechi na Uganda. Uganda muda anatuombea sisi tupoteze. Sisi pia tunaweza tukamwombea Uganda apoteze. Uganda akipoteza, ina maana sisi matokeo ya aina yoyote dhidi ya Algeria yanatufanya tunafuzu. Kwa hiyo bado mimi na imani it's not over until it's over, mpaka filimbi ya mwisho dhidi ya Niger na Uganda, filimbi ya mwisho Algeria na Taifa Stars, ndipo nitapoamini mchezo wetu, shughuli yetu kule AFCON Ivory Coast imeisha. Lakini kwa sasa hizi bado nina imani sana kikosi cha mwalimu Abel, amekuwa akiita national team nzuri. Mimi na imani leo kama ataanza na kikosi ninachokutajia, na imani Stars tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kipi kwa kikosi chako?
Na imani akianza na mlinda mlango Beno David Kakolanya, mabeki wakati akicheza na Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto, wanaenda kutoa kitu, wanajua kuzuia, mmoja mrefu, mmoja anajua kufanya mpaka sliding tackling.
Kakolanya. Mwamnyeto.
Pembeni akimtumia Novatus Dismas na akimtumia Haji Mnoga. Na anamtumia Haji Mnoga kwa sababu mpinzani tunaenda kukutana naye ni mpinzani ambaye ana strikers wanashambulia kwa vichwa, mipira ya vichwa, kona, wamekuwa wakifunga sana. Ningeweza kumchukua Dickson Job au Nixon Clement Kibabage, lakini aina ya mpinzani ana watu warefu wanao force mazingira pale mbele kwenye kona. Kwa hiyo anapoenda na Haji Mnoga mrefu kwanza kiahiba ya kimwili wake, anaenda kuzuia baadhi ya mipira ya aerial balls na mipira ya chini, na pia physical battle ya Haji Mnoga ni tofauti kabisa na ya Dickson Job. Dickson Job ampumzishe kidogo, baadaye tumeshapata labda mbili au mechi iko bila bila, amuingize sasa Dickson Job akaforce kwenda mbele. Lakini Haji Mnoga amtumie kama namba 3 kule, atampa kitu. Hapo tumemalizana kwenye backline.
Backline.
Pale kwenye midfield amtumie Mzamiru, kiungo punda. Tunajua uzuri wa Mzamiru akiwa katika kiwanja cha mpira wa miguu anakuwa achoki kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, anakuwa anacheza. That's why tunamuita kiungo punda. Anakuwa anacheza nafasi zote, anakaba, anashambulia, anatafuta pasi, anajua kuwekea wenzie pasi. Kwa hiyo amtumie Muda na Mzamiru. Pale katikati Muda na Mzamiru. Kwa sababu hii mechi tunaitaka sana. Tunacheza na double pivot. Haina haja ya kujaza viungo, mwisho wa siku kaja mechi kaisha umefungwa 1-0. Tunaenda na viungo wawili mbele, tunajaza washambuliaji wa kutosha. Tunamjaza mtu kama Simon Msuva, anakuwa mbele, mtu kama Kibu Dennis, na imani Kibu leo anatoa kitu katika timu.
Kibu Simon Msuva.
Haya ni maneno yangu. Kibu leo asipofunga ana assist. Aidha matokeo yataisha tumefungwa, tumeshinda, tumedraw. Ila Kibu leo anakuwa wa moto sana. Anakuwa wa moto kwa sababu Kibu hii mechi anaitaka kuanzia ukianza mazoezi anavyoyafanya, interview alizofanya, ninavyomuona kwenye picha za mazoezi, Kibu anaitaka. Kwa hiyo pale mbele awe Mbwana, japokuwa nasikia Mbwana naye ndo ameingia hivi karibuni kuungana na wenzie, lakini mchezaji professional ni professional. Mbwana wa siku moja kwenye timu ni tofauti na mchezaji wako hapa wa ligi kuu ya NBC kwenye timu ya taifa ambaye atakaa siku 3 mpaka 4. Kwa hiyo pale mbele awe Kibu, awe Msuva, awe Ali na awe na mtu kama huyu nimemuona saizi amekuwa anacheza vizuri sana. Wamemuongeza kutoka Azam, bwana mdogo anavaa namba 9, anashambulia sana. Alishamfunga Diarra bwana magoli 3 kule dhidi ya Coastal Union.
Sopu.
Yeah. Acheze Sopu, acheze Msuva, Mbwana na Kibu Denis pale mbele. Hicho ndo kikosi changu.
Sopu, Msuva, Kibu Denis na Mbwana Samatta.
Yeah, naweza nikawa nimekupitisha njia ndefu, labda ukao uelewe kikosi changu ni kipi. Labda nikitaje sasa bila maelezo, bila uchambuzi.
Cha kwanza tuanze.
Beno David Kakolanya, Haji Mnoga, Novatus Dismas, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathiri Yahaya, Mzamiru Yasin, Simon Msuva, Mbwana Samatta, Abdul Seleman Sopu na Kibu Denis Prosper. Hicho ndio kikosi changu na ndio kikosi ambacho na imani Mwalimu Abel akikianza leo katika mechi ya Algeria tunaenda kuambulia chochote kitu kule Algeria.
Tumesikia na kauli ya Mwalimu Adel Amrouche ameizungumza mara baada ya kuelekea na zile maneno ambayo alikuwa anazungumzia kuitwa kwa wachezaji wapya kama Jonas Mkude lakini pia na John Raphael Bocco katika kikosi chake. Amezungumza kama namna ambavyo umeelezea kwamba anahitaji wachezaji ambao wazoefu na wenye heti ya kiasi chake, kwa sababu wapinzani wanaokutana nao ni wachezaji, ni wapinzani wa namna hiyo ukiangalia wachezaji wake. John Raphael Bocco kwa mara ya kwanza uliposikia anaitwa katika kikosi, ilikupa ukakasi kidogo?
Hapana, haikunipa ukakasi hata kidogo. Unajua sometimes unapofanya call up ya national team kama mwalimu wa mpira wa miguu mwenye taaluma ambayo unaijua vizuri na umeaminiwa sehemu, umepewa timu ya taifa uitumikie na uifundishe, sio jambo geni. John Raphael Bocco kwanza, sababu ya kwanza ni captain msaidizi kwenye timu. Leo tu ndio umeona taarifa kwamba Mbwana ndo amejiunga na wenzie. Ina maana pale Bocco alikuwa kama leading captain. Kwa hiyo Bocco aliitwa na sababu hiyo ya kwanza, Mbwana atachelewa kujiunga na wenzie, nani captain wa kwenye timu? Ni obvious Bocco. Na ile timu ukiangalia mtu ambaye anaweza akawalead wenzie vizuri ni Bocco, mkongwe huyu. Bocco amecheza kwa mafanikio makubwa sana akiwa Azam, akiwa Simba, timu ya taifa pia amekuwa akiitwa nyakati zote. Kwa hiyo experience na ukapteni wake umemfanya awepo kwenye kikosi na sioni doubt. Watu nimeona wameleta hiyo doubt pia, vipi Mkude mbona hajacheza sana Yanga na kaitwa? Mkude hachezi Yanga kwa sababu Yanga kuna quality player Khalid Aucho. Aucho sio Mtanzania, Aucho ni mtu wa Uganda na ndio maana unamuona yuko kwenye kikosi cha Uganda. Kwa hiyo uwepo wa Aucho unamzibia nafasi nani? Unamzibia Mkude Nungunungu.
Jonas Mkude.
Kwa hiyo Nungunungu anaweza kuwa na kiwango kikubwa, lakini kwa sababu Yanga amezidiwa viwango na wachezaji wenzie ndio maana anakaa benchi. Si huyu huyu tunayemuona Ferran Torres akiwa Man City alikuwa hachezi, lakini ndo alikuwa leading striker pale Spain. Unaposikia call up ya timu ya taifa ya Spain, mwalimu Luis Enrique lazima aanze na nani? Lazima aanze na Ferran Torres. Kwa hiyo kuna sometimes mchezaji anaweza akawa timu A akawa labda hapati nafasi kwa sababu amezidiwa kiwango, lakini kwenda timu B akawa anapata kiwango. Kakolanya aliyekuwa Simba alikuwa ni mchezaji kipa namba 2, lakini yuko Singida ni kipa namba 1.
Kipa namba 2. Namba 1.
Kwa hiyo unapokuwa sehemu fulani quality inakuwa kubwa, mchezaji anaweza asionekane, lakini mwisho wa siku nikaja nika analyze, nani sasa kiungo wa ukabaji mzuri defensive midfield Tanzania kumzidi Mkude? Nikaja nika realize kwamba hakuna. Ukimtoa Mzamiru na muda ambao wana force kucheza hiyo namba, na kiuhalisia wale wanaweza kuidrive team kwenda mbele na kuweka mipira katika miguu ya washambuliaji, kutafuta mpira nani anaweza. Nikaja nikagundua Mkude ni namba 1. Kwa hiyo hayo madhaifu yake ya kukaa sabu Yanga pale benchi kwa Khalid Aucho hayamfanyi yeye kukosa namba kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu kama taifa tuna uhaba wa wachezaji aina ya Mkude.
Ya Mkude.
Kwa hiyo namuelewa mwalimu pia kwa nini amemuita Mkude. Pia nimeona tetesi, kwa nini watu wana doubt, kwa nini Ali Salim wa Simba hajaitwa, ameitwa Eric Jola.
Hajaitwa, yes. Yes.
Nikamwambia katika magolikipa watatu walioitwa, Beno mara kibao tumemuona tu kwenye call up ya national team. Manula tumekuwa tumemuona this time ana injury hajaitwa. Metacha double line Mnata amekuwa anaitwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaonaga kama sio Metacha ni Beno, kama sio Beno ni Metacha na mwenzie Abdultwalib Msheli.
Beno Kakolanya.
This time mwenzao ameumia na Tanzania 1 Aishi Manula.
Mshere.
Kwa hiyo magolikipa waliokuwa sokoni sasa hivi kuwapata wakatumikie taifa ni watatu, ni Beno na Metacha na hao wengine sasa waliobakia kina Abdultwalib Msheli, kina Ali Salim, kina Eric Jola.
Metacha. Mshere, Ali Salim.
Kwa kocha amewachukua wale wawili in terms of experience.
Akatafuta sasa mwingine yupi ni muongeze kwenye kikosi mwenye current performance, akaamua kwenda kwa Jola, na mimi naungana na kocha. Kwa sababu gani? Jola amecheza mechi mbili za ligi kuu ya NBC, amekuwa na saves za maana. As we speak, Jola ndo mchezaji bora wa mwezi wa Geita Gold. Kama wewe unatembelea peji zao unaona walishamtangaza kwenye wiki iliyopita hivi, niliona post yao. Sasa mchezaji ni goalkeeper kwenye timu kama Geita Gold, ameweza kuambulia clean sheet mbili kwenye michezo miwili, michezo ambayo sio useme goalkeeper alikuwa amerelax, alikuwa anapata rabsha rabsha za kutosha. Kwa hiyo naheshimu pia mwalimu kwa nini amemuita Jola. Amemuita Jola nyuma ya Ali Salum kwa sababu gani? Ali Salum analindwa na mlinzi kama Chamalon, Kennedy Juma, Inonga Baka, Varane huyu mpaka leo tunamuona yuko kwenye national team ya Kongo. Kwa hiyo inaonyesha nini? Ali Salim analindwa na watu wazuri kuliko watu wanaomlinda Eric Jola.
Backline ndio inamfanya Ali Salim ashine.
No, inaweza kawa haimfanyi, lakini ile quality current performance aliyoionyesha Eric Jola ilikuwa ni ngumu kumwacha afu kumchukua Ali Salim. Ameconcede magoli pamoja na kulindwa na mabeki bora, hakuwa na rabsha rabsha golini sana. Tulikuwa tunaona kina Chamaloni wana clear mpaka kwenye mechi wanasifiwa, lakini Eric Jola ndo alikuwa one man show ya Geita katika hizi mechi mbili walizocheza, waliocheza na Prison na ile waliocheza sijui na Singida Big Stars. Amezicheza vizuri sana na amepata clean sheet. Kwa hiyo kwa kuangalia current performance ameitwa Jola, kwa kuangalia experience wameitwa wale wawili Metacha na Beno David Kakolanya. Kwa hizo story sioni kama zina mantiki watu kudoubt kwa nini Ali Salim hajaitwa. Labda wamevutiwa na ile mechi aliyoicheza dhidi ya Big Stars kule Tanga na aliyecheza dhidi ya Yanga kwenye tournament za Ngao ya Jamii, lakini kwa kuangalia performance kweli ilikuwa ni uongo kumwacha Eric Jola kumchukua Ali Salim. To me ni goalkeeper mzuri kama ataendelea kukuzwa vizuri pale Simba. Tumemwona amefanya makubwa dhidi ya Wydad Casablanca home and away, amefanya vizuri dhidi ya Yanga, tumefungwa mbili pale, yeye ndo alikuwa na upande wa Simba kama kipa namba 1 na alidaka kwenye mechi husika ile. Tumeona pia kule Tanga ametupa kitu kipya, ni kipa ambaye anajua kucheza penalty timing. Tumeona kuna muda anatoa magoli kabisa mzizi, ulikuwa unaona angeongeza umakini angefunga, lakini kipa lazima pia ungemsifia kwenye moment alizokuwa anazifanya. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye anaendelea kukua, lakini this time ilikuwa ni lazima tu mwalimu amchukue Jola nyuma ya kwake yeye. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda Ali Salim, kuna kitu tu atakuja kuonyesha kwenye hili taifa, na kama Mungu amempangia kuwa namba 1 atakuwa namba 1, lakini kwa saizi performance kweli ya current alikuwa amezidiwa na Eric Jola, na ilikuwa ni ngumu kumuita Jola, Ali Salim na Beno afu kamwacha Metacha, itakuwa ni disrespect Metacha mwenye experience na mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo nafasi ilikuwa ni moja, kwa hiyo ikamhitaji mwalimu kuangalia current performance, na mwalimu kavutiwa na current performance ya Jola kuliko ya Ali Salim. Kwa hiyo ubishi uishi. Labda wa doubt kwa nini Kevin Kijiri hayupo kwenye timu, kwa nini mtu kama Ladack Chasambi from Mtibwa ameonyesha kiwango kizuri mechi ya Simba, ameonyesha kiwango kizuri kwenye ile mechi ambayo Ibrahim Ajibu amefunga goli akiwa katikati ya kiwanja. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Coastal Union, Mtibwa na Coast walicheza ile mechi, ilikuwa ni pale Manungu. Mechi hizi mbili bwana mdogo ameonyesha kiwango kikubwa, zile tournament za under 20 ameonyesha kiwango kikubwa. Kwa hiyo nilipata ukakasi kwa nini mwalimu amemwacha, lakini pia baadaye nikaja nikamuelewa ni mechi ambayo mwalimu alikuwa anahitaji pointi 1 au pointi 3 tuweze kwenda kufuzu AFCON. Mtu kama Ladack Chasambi unapomuita kwenye national team sio mtu wa kwenda kukupa matokeo ya direct, ni mtu ambaye anahitaji kwenda ku gain experience, kukua kwenye national team kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa kama mwalimu amewacha kwa ajili ya matumizi ya baadaye, naungana naye, lakini kama alikuwa ana uwezo wa kuwachukua angewachukua. Pia nimeona discussion za mtu kama Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Watu wana doubt kwa nini wameitwa. Mimi naheshimu mchango wa Mohamed Hussein na Shomari Kapombe, wamekuwa wakiutoa sana kwenye national team, lakini lazima tukubali kuna kila zama. Ukichukua mechi 5 za Shomari na Zimbwe za national team, unaona ni watu ambao walikuwa wako slow sana, ni watu ambao wanaonyesha kwamba wana juhudi kubwa kwenye club level, lakini wakija kwenye timu ya taifa kama ile momentum haipo. Ni watu ambao pia wamekuwa, mtu kama Mohamed Hussein kwenye mechi 5 za mwisho amechoma magoli 2. Kwa hiyo inamuonyesha mwalimu pia, mbona kama mtu ambaye haendani na mimi. Ukimchukua Shomari kwenye mechi 2 za mwisho za Stars alikuwa yuko down. Kwa hiyo simlaumu mwalimu kwa nini amemchukua, na pia watu waliowachukua kama ingizo la wao replacement yao ni watu ambao tayari naona wanakizi, kwa sababu ukija kuangalia hapo ni Novatus Dismas na mtu kama Dickson Job ambaye anaweza kucheza pembeni. Dickson Job na Novatus Dismas as we speak, ukichukua mechi 5 za mwisho za Stars, Dickson Job ana assist 2. Novatus Dismas mechi tu ya mwisho ya Stars ametoka kumwassist Simon Msuva. Kwa hiyo numbers pia zimemvutia mwalimu kwa hao wa fullback wawili, kaamua kuwaacha Zimbwe na Kapombe. Kwa sababu gani? Kuna mechi ya walicheza Simba hapa akatoa performance kubwa, tukaona kocha wa Stars kaja akawaita akawaongeza na aliwaongeza, na pia tukaona kwa mwalimu labda alivyowaongeza ameona labda kweli alikuwa yuko sahihi kuwaacha au hajavutiwa au soka lake analolicheza lijaendana nao, Akaamua kuacha. Kwa hiyo lazima uheshimu, yeye ndo mwenye taaluma, amekaa darasani. Mamlaka ya mpira Tanzania, vyombo vya mpira Tanzania vinavyosimamia vimeamua kumpa timu yeye, kwa hiyo lazima na wewe uheshimu taaluma yake. Kazi ya ukocha ni ngumu, hata kuita tu first 11 tu kuipanga tu inakuwa ngumu kuendea mechi husika. Kwa labda yeye anajua kwa nini amewaacha Zimbwe na mwenzie Kapombe, lakini mimi kudoubt kwa nini wameachwa siwezi nikadoubt, kwa sababu waliokuwepo wanatoa kitu na namba hazidanganyi, na pia hata performance yao imekuwa kubwa. Tumekuwa tukimuimba Nova, tumekuwa tukimuimba Job, Zimbwe na Kapombe muda huo wanakuwa wako katika national team, lakini pia hatuwaongelei. Kwa hiyo ni watu ambao wanatoa energy sana kwenye klabu yao kuliko kwenye team. That's why mwalimu ameamua kuachana nao. Kwa hiyo nabariki kila kitu, na this time naamini kikosi cha timu ya taifa 85% kwenda juu ni kizuri, tofauti na miaka ya nyuma. Tumekuwa tukiita national team kwa mazoea sana, fulani anafahamiana na fulani, fulani amekuwa akicheza tu kwa sababu anachezaga tu national team tunamuita. Kwa hiyo lazima tumpongeze mwalimu Abel, na ameonyesha kitu. Ni kocha ambaye anaamini bwana wadogo anaweza wakampa kitu, kumuita mtu kama Nova, kumuita mtu kama Dickson Job, Ibrahim Bacca. This time amemuongeza Clement Mzize. Inaonyesha ni kocha ambaye anajua nini anafanya katika timu. Amevutiwa na kiwango cha Nixon Clement Kibabage. Amesema bwana, mwiteni huyu jamaa aje aungane na wenzie Tunisia. Tumeona Kibabage ameenda kuungana. Kwa hiyo ni kocha ambaye anavutiwa na performance inayotolewa, anavutiwa na mchezaji kuendana na yeye anataka nini. Kwa hiyo lazima tuheshimu, tuone atatufikisha wapi, na pia hata tusipofuzu kwenda hiyo AFCON Ivory Coast ya mwakani, sijaona bado sababu ya kumlaumu mwalimu kwa nini tumefeli kwenda AFCON, ila kuna kitu kaja kukiongeza tofauti na Poulsen alivyokuwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo naheshimu kila kitu anachokifanya kocha wa Stars sasa hizi. Ana CV kubwa, amefundisha vilabu vikubwa barani Afrika, amefanikiwa kwenye baadhi ya mataifa aliyokuwa amefundisha. Kwa hiyo acha nione jioni ya leo anaenda kuiandika historia kwa Stars au anakwama kuja kuangalia kwenye mashindano mengine ya kufuzu World Cup. Nimeona ratiba imetoka ya makundi. Tumwache, tumpe muda kidogo tuone anafanya nini. Tutoke kwenye ile Taifa Stars kujua kwamba golini ni Juma Kaseja, pembeni ni Zimbwe, pembeni ya kushoto ni ya kulia ni Kapombe, ya kushoto ni Zimbwe, mbele kule kuna kina Boko tu, mbele kule kuna kina Luende, mbele sio kina Faridi Musa. Tujue kabisa kocha akiita anaita current performance, ila haiti uzoefu wa watu sijui kwa sababu fulani yupo na fulani yupo. Kwa hiyo tuheshimu na tuone jioni ya leo anaenda kutupa nini.
Mara mwisho Simon Msuva aliingia kambani, sasa hivi una matumaini na nani ataenda kuingia kambani?
Ya, mimi saa hizi bado na imani na Simon Epigodi Msuva. Ni mtu ambaye anajitoa kuanzia dakika ya kwanza kiwanjani mpaka ya mwisho, haogopi injury, haogopi nini. Ni kweli kabisa unaona huyu ni mchezaji ambaye anaipambania baji ya timu ya taifa ya Tanzania katika dakika zote 90. Na imani leo nafasi hata katika nafasi mbili Msuva akipata leo, na imani moja anafunga au kama sio mbili anafunga. Ni real pocha lapokuja swala la timu ya taifa ya Tanzania.
Naam, huyo ni Lastborn amezungumza ya kwake. Sisi.